To His Excellency President William Ruto, askofu wetu Askofu Lelei na jamii ya Wakristo wa Moiben. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi kwa majina naitwa Eddie Gicheru Oketch na mimi ndiye seneta wa Migori County. Na katika hiyo Senate pia mimi nadhani mimi ndio the youngest senator among all these senators. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu penye natoka kule Migori pia mimi ni mshiriki wa Katoliki. Nashiriki katika kanisa ya Katoliki ya St. Joseph Rapogi, na Father Anthony aliambia kwamba nikifika hapa nitume salamu za Wakristo wa kule. Na jana usiku pia wakati niliambiwa kwamba nikuje pia nisalimie wana Moiben, nilipigia kiongozi wangu kama mtu wa ODM, Baba Raila Amolo Odinga, na alisema nikifika hapa nitume salamu zake. Mmepokea? Sitasema mengi kwa sababu mengi yamesemwa mbele yangu, but Your Excellency, allow me to say that I have traveled a little bit in this world as a young person. And I started my life in the streets. That's why when I said my name is Eddie Gicheru Oketch, people are asking, where is this Gicheru and Oketch coming from? I was raised up by 7 adopted families. One of them happened to be a Kikuyu family, where I get my name Eddie Gicheru. And learning from traveling from different communities and learning from traveling outside this country, I've realized that it's very difficult to build a nation. And leaders of the nation like yourself, His Excellency, can work very hard to build every single great thing. You can build wonderful roads. You can build serious industries. You can build amazing hospitals. You can build wonderful churches and mosques. But if there is no peace in a nation, all that can come crumbling down like nobody has ever seen. We have seen wonderful monuments crumbling down in different states across the world. And that is why, as a young person, when your language started in partnership with Baba Raila Amolo Odinga of national unity as a recipe for development in this country, and you prioritize that, I can assure you that even if you don't build roads for our country, even if you don't build this economy, but you leave us with a country that is united of one people, this country will stand stronger than any economy in the world. And therefore, I want to thank you for that unity and say that what our forefather Jomo Kenyatta said, that the responsibility of nationhood will be given to reliable custodians. Reliable custodians can only be reliable when they make hardest decisions in life. And we have seen you making the hardest decision, not to only support and give development to people who voted for you, but to bring this country together. I can tell you as a young person in ODM that we are out to build and to water that unity that you and Baba have brought together. Na nikimalizia, nimesikia Manda wamesema kwamba kuna shida ya mahindi hapa. Mimi kule Senate nimeona, Your Excellency, umefanya kazi mzuri. Mimi natoka sehemu ya miwa, na miwa yetu unaona kwamba price has come very well, na tunaweza kuwa with a lot of joy because of the price of sugarcane. Kwa hivyo mimi sitakuwa na wivu hata ukiongeza hii bei ya mahindi iende juu, sitasherehekea tu. Asanteni sana.
Unajua ukikunywa chai lazima ukule ugali. Your Excellency, kwa sababu ya saa niruhusu tu nitambue viongozi wengine walio hapa. Tuko na PSS wetu, tuko na PS Bitok, PS State Department of.